Ni wamama waweze kuongea lugha moja. Wanaongea lugha moja siku zote za kiroho. Tunataka wamama waongee lugha moja za kifamilia.
Mwanamke anaweza kufanya
Ni katika kuadhimisha kongamano la wanawake na kutambua umuhimu wa kuijenga jamii iliyostaarabika inayojulikana kama mwanamke mwenye ndoto ni mwanamke mwenye maono. Hayo yamethibitishwa katika kanisa la Efatha lililopo mkoani Arusha, ambapo mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake mkoa wa Arusha CCM Flora Lazaro amewataka wanawake kujitambua na kuwaasa kupenda kufanya mambo makubwa kama ambavyo watu wengine wanaweza kufanya.
Mwanamke anaweza kufanya makubwa kama ambavyo mtu mwingine yeyote anaweza kufanya, kwani Mungu ameweka ndani yetu vitu vikubwa na vya thamani sana, ambapo tukielewa na kuchukua hatua tutafika mbali sana. Kwenye hili, ndugu zangu, wala hakuna mjadala. Wanawake, baba mchungaji mara nyingi nawaambia wanawake wa kanisani kwangu kwamba sisi tunajiona tudhaifu kwa sababu ya kupunguza nguvu na kwa sababu ya uumbaji wa Mungu, lakini katika maumbile wanawake wamekamilika sana. Mwanamume alitwaliwa mbavu, mwanaume ana mbavu 9, lakini baba mchungaji, sisi wanawake tuna mbavu 10. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaweza kufanya makubwa sana, lakini hata ukiangalia katika maisha ya kawaida ya mwanaume na mwanamke, mwanaume ukimnyima chakula anaweza kuishi kwa siku 5, lakini mwanamke anaweza kuishi kwa zaidi ya siku 7. Sasa unaona jinsi Mungu alivyotupendelea sana. Lakini pia tunashuhudia sasa katika uongozi, hatukutegemea kwamba siku moja taifa letu lingekuwa na rais.
Naye mchungaji kiongozi wa kanisa hilo la Efatha Philipo Molel amewasa wanawake na mabinti kuongea lugha moja za kifamilia, kimaendeleo, kiuchumi, huku lengo ni kujenga wanawake na mabinti wanaojitambua.
Ajenda kubwa maono haya ni wamama waweze kuongea lugha moja. Wanaongea lugha moja siku zote za kiroho. Tunataka wamama waongee lugha moja za kifamilia, za kimaendeleo, za kiuchumi, za kiuongozi na kadhalika. Malengo yajayo Mungu atatusaidia kwamba tutayaendeleza maono haya kuhakikisha kwamba wanawake katika mkoa wetu wa Arusha na Tanzania tunaweza tukahamasisha kupitia kanisa, tukitokea Arusha tukaenea Tanzania nzima. Ajenda ni kuwaongoza wanawake waweze kujitambua, tuwajenge uwezo, lakini tuweze kuwaonyesha fursa. Tuwe na wazungumzaji mbalimbali ambao wanaweza kuja kutoa mada kuwajenga wanawake, ili wanawake hao ambao Biblia inawatambua kama ni jeshi kubwa, basi kweli lile neno lithibitike kwamba wanaweza kumiliki uchumi, wanaweza kumiliki nafasi za uongozi, wana uwezo wa kulea familia wakisaidiana na wanaume na waume zao, na wakahakikisha kwamba wanaweza kulea jamii ambayo kesho inaweza kuwa nguzo ya maendeleo ya taifa.
Naye mkurugenzi wa PAMWASH ambaye ni mwezeshaji wa kongamano hilo Bi Pamela Molel amewataka wanawake kuachana na uoga kwenye swala la upambanaji, hivyo kuwataka kutoka na kujaribu.
Kwanza mimi nachotaka kuwaambia wanawake ambao ni wanawake wa kanisa ambao wanataka kuingia kwenye masuala ya ujasiriamali, kwanza waweke uoga pembeni. Kitu kinachochangia wanawake kurudi nyuma ni uoga. Lakini cha pili ni kudharau biashara ndogo ndogo. Ukifanya biashara ndogo ndogo itakuingizia kipato. We kama una uwezo wa kutengeneza karanga, kuuza uji, Kuuza sokoni, kuuza mchicha, chochote ambacho unaamini kabisa ni biashara ambayo itakuingizia kipato kuweza kulea familia yako, unachotakiwa ni kufanya hivyo. Usiangalie fulani anasema nini kuhusiana na biashara yangu. Kama wewe umeona unafaa kufanya biashara hiyo, hebu ingia na fanya kikweli kweli, na Mungu hatakuacha. Kwa hiyo ni wahisi wanawake wenzangu ambao wako majumbani, wamekaa tu, wanawaza labda pengine mpaka wapate mitaji mikubwa ndipo waingie kwenye biashara. Hapana, unaweza ukaanza na kidogo ulichonacho kwa wakati huo, na unaweza kuwa mtu mkubwa sana, ama unaweza kufanya biashara kubwa sana. Kwa hiyo tuanze sasa hivi, yani swala ni kuanza sasa hivi, tusisubirie kesho.